Hello, welcome to Easy English. Karibu kwenye Easy English, na siku ya leo ningependa tuongelee kuhusu namba, na hasa upande wa kutaja fedha na upande wa kutaja miaka. So, unaweza ukaulizwa huu ni mwaka gani? Okay? Unaweza ukaulizwa huu ni mwaka gani? Na kwa watu wengi huwa wakijibu anaweza akakwambia mwaka huu ni 2022. Okay? Huu ni 2022. Hiyo ni very simple kwa watu wengi kujibu, okay? Ila sasa ikija kwenye ukimwambia mtu ataje kabisa namba, yani huu ni mwaka gani kwa upande wa namba, watu wengi hapa hii sehemu huwa wanahangaika. Kwa hiyo leo nitajaribu kukuelezea jinsi gani ya kutaja miaka kwa namba zake zenyewe, na sio kwa kutaja kwa 2020 au 2021 au 20 ngapi, kutaja kwa namba zenyewe. Kwa hiyo hii namba ya kwanza ambayo imetokea mbele ya skrini yako ni 2000, right? 2000. Kwa Kiingereza tunasema 2000. 2000. Sasa ukitaka kutaja mwaka, okay? Unataja hii 2000 alafu unaangalia namba ambayo itafuata, alafu unaitaja kama ilivyo, ila unaunganisha na neno and. Kwa hiyo kwa mfano hii mwaka huu utaitwa 2022 kwa sababu kuna 2000, 2000 and na 22, 22, 2022. Na hali kadhalika kwenye miaka mingine. Mfano mwingine 2006, 2006, 2006, 2006. Mfano mwingine 2032, 2032, 2032. Bado haijafika, ila huo ni mfano tu. Sasa tukija kwenye upande wa, unaweza kukuta mtu akaulizwa wewe mshahara wako ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi? Okay? Kwenye kutaja mshahara, labda kuna wale watu, mfano mtu mshahara wake unaanzia kwenye 100,000 mpaka 1,000,000. Wao wanapata shida sana kwenye kuutaja kwa sababu hajui 100,000 tunahitaja vipi kwa Kiingereza, hajui 150,000 au 200,000. Kwa hiyo tutaanza na kwenye 100,000. 100,000 kwa Kiingereza tunaita 100,000. Okay? Kwenye Kiingereza ikianza elfu, 1,000, inafuata 2,000, 3,000, 1000, 2000, 3000, 4000, inaendelea hivyo hivyo mpaka 100. Inamaanisha baada ya kufika 10,000 inaweza ikaingia 20,000, 30,000, 40,000, kwa kumaanisha 20,000, 30,000, 40,000, 50,000. Ikifika sasa kwenye 100,000 ambayo ni sawa na 100,000, okay, kwa Kiswahili si hatusemi 100,000, tunasema 100,000, ila kwa Kiingereza wanatumia hiyo 100,000, 100,000, 100,000, na inaendelea hivyo hivyo 200,000, 200,000, kwa Kiswahili si tunasema 200,000. Hivyo hivyo 300,000, 400,000, 500,000, 600,000, 700,000, 900,000, alafu 1 million. Okay? Sasa kwa mfano ukitaka kutaja 100,000 labda na nusu, okay? Unahitaja hii ile namba, ukitoa hizi sifuri unahitaji ile namba kama ilivyo, 150,000, 150, afu unaongeza 1000. Okay? So 150,000. Kama unataja labda 260,000, unatoa zile sifuri, unataja ile namba kama ilivyo 260, afu unaongezea 1000, 260,000, 260,000. Okay? Na inakuwa hivi hivi kwa namba yote. Kwa hiyo unaweza tu ukajaribu kuondoa zile sifuri, alafu ukahitaji ile namba inayobakia kama ilivyo, alafu unaongezea neno 1000. Kwa hiyo hapo unakuwa ushaweza kutaja namba yoyote kati ya 100,000 mpaka 1,000,000. Na pia unakuwa unaweza ukataja mwaka wowote. Siku ya leo tuishie hapo. Thanks for watching. See you next time.